Hello guys manze, na karibu sana to my YouTube channel manze, kama uja subscribe please consider subscribing ili tukiweka video uwe mtu wa kwanza kuitazama. Na niko maeneo fulani nikiangalia ni maeneo ya kibiashara biashara tu, nimekuja kupiga story na jamaa mmoja. I am talking about a business person, na ningependa atuambie yeye anaitwa nani na anafanya nini. Habari yako?
E, mzuri.
Uko poa?
Uko poa.
Wale wanakuona for the very first time, hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Odo, Odo Peter.
Odo na ametokea wapi?
Nimetokea Nyayo Stadium.
Nyayo.
Eh.
Na Odo anafanya nini?
Odo ni hawkers, anazungusha socks, ndio biashara yake aliyojichagulia. Eh.
Na hii idea ilikujaje hivi ya kuuza socks?
Idea ilikuja wakati ule mimi nilikuwa mfanyabiashara wa kuuza mitumba Gikomba. Moto katokea janga la moto, moto ukachoma vitu zangu zote, nikawa sina chochote na sina pa kwenda. Sasa badala ningerudi nyumbani ushago nikaishi kule, nikaona bora tu nitafute mtaji nifanye hii kazi ya kuzungusha socks. Eh.
Na baada umeanza hii kazi biashara yako ya kuzungusha socks ni changamoto gani ambayo umepatana nazo?
Changamoto ni nyingi kwa sababu unaweza zungusha socks kuanzia asubuhi mpaka jioni hujauza hata moja na bado utaridhika, utarudi. Changamoto zingine unakutana na customer, customer wanakubua, wanaona yani kama wewe ni mtu haufai, yani ni kama unauza vitu hazipo. Customer mwingine anachukua mizigo yako anatupa, mwingine anakutukana. Saa hizo ni changamoto pia kwa hii kazi.
Na baada umeanza hiyo kazi mpaka saa hii, ni wakati gani umekuwa ukiona enyewe leo siku imekuwa nzuri kabisa, na ni wakati gani mwingine unaona leo siku haijaniendea vizuri?
Yaani sana sana kama Monday sio siku nzuri sana kwa biashara kama hii. Sana sana siku za weekend weekend, kwa sababu ndio watu wanakuwaga wametulia, ndio huwa tunapata pata kidogo yani.
Na siku gani yenye unapata leo ni mzuri kabisa?
Aidha labda mwisho wa mwezi, wakati wa mishahara mishahara, hiyo ndio siku zinakuwa nzuri.
Na sasa socks unauzaje hivi? Naona una za watoto, za watu wakubwa.
Socks hapo kuna 100, kuna za 50. Sasa inategemea ile unayetaka wewe, kwa sababu nimeweka hivyo ili niuzie mtu wa chini na mtu wa juu pia.
Na kila mtu akuwa amepata kabisa.
Eh.
Na sasa kama sahii kunaona wakati huu ambao mvua ilinyesha hapo awali na bado sahii huko Nairobi kunanyesha, imekuadhiri ama wewe uko sawa tu?
Mimi mvua haijaniadhiri kwa lolote, kwa sababu inaponyesha ikikucha kidogo, nikitembea napata riziki. Kwa hiyo mvua haijaniadhiri kwa sababu sehemu ninakoishi namshukuru Mungu sijapata majanga ya mvua, niko poa.
Na sasa mtu ambaye angependa kuanza biashara yako kama hii, hii biashara inahitaji kiasi gani hivi ya mtaji ndo uanze?
Yaani biashara kama hii si hela nyingi. Biashara ukiwa na 5,000 hii unaweza kuanza biashara, ila biashara hii inatakana uvumilivu. Kama wewe si mvumilivu huwezi kufanya hii biashara. Inatakana wewe unavumilia sana, kwa sababu usipouza utanung'unika. Ukiuza inafaa kesho urudishe uliyouza. Sasa kwa hiyo sasa biashara kama hii haitaki starehe.
Haitaki starehe unamaanishaje yani?
Yaani maana yake yani ukishafanya ile biashara haitakani umepata hela hizo hela alafu tena uanze kuzingiza mambo ya starehe, labda wewe ni mlevi, labda mihadarati hizi, yani usikue mtu wa vitu kama hizo, kwa sababu huwa inashuka haraka sana na kupanda kwake ni haraka sana. Kwa hiyo inafaa uwe umejicontrol, uamue ni kazi kazi.
Na sasa kuna mtu ambaye ako hapa hivi anakutazama na yeye anatafuta kazi, na pia kuna mwingine hana kazi pia na anasema hakuna kazi. Unaweza mpa wosia gani? Hebu muongeleshe hapa.
Watu wanaosema hamna kazi ni kwamba wao wenyewe ndio wanaisahau, kwa sababu kazi zipo nyingi. Kwa sababu si lazima auze socks. Anaweza aenda hata kule Gikomba, kuna nguo zinauzwa shilingi 10. Anaweza nunua nguo ya shilingi 10 akauza 30. 30 anapata shilingi 20. Akiuza mara tano anapata 100. 100 si inamtosha kula. Kwa hiyo akikaa kule mtaani akisema hamna kazi, hamna kazi, uzee utakuja na maisha yataendelea kumpiga. Kwa hiyo watu, kazi zipo nyingi, watu wafunguke, kuna kazi nyingi sana.
Na Na kuna wale ambao wanataka waajiriwe, hawataki kujiajiri. Jambo hilo unalichukulia vipi?
Unajua kuajiriwa ni utumwa, kwa sababu mtu kama mimi ukiniambia uniajiri mimi hapa, yani itanikosti, kwa sababu mimi nimezoea kuridhika na mia yangu, alafu sitaki mtu wa kunipigia kelele, sitaki mtu wa kusumbuana na yeye. Nafanya mambo yangu nikimaliza basi naridhika na ile ninayopata. Sasa kuajiriwa kuna mambo mengi. Kuajiriwa unaweza ajiriwa bosi wako mara masharti, utaingia kazini saa ngapi, unatoka saa ngapi. Hii ya kwangu mimi sina masaa ya kufunga wala kufungua. Hata saa hizi hapa nikiamua mimi kwenda kufunga nafunga. Ndio hivyo.
Na wale ambao wanasema mimi nikianza biashara maybe itachomeka, ndio maana sitaki nianze biashara yangu mimi mwenyewe, nao unawaambiaje?
Biashara kuna kuchomeka na kupata. Alafu unapoona unachomeka sana uangalie hapo mbele kuna kupata. Kwa hiyo usiogope hasara. Bila biashara bila hasara hiyo sio biashara. Kwa hiyo uamini unapopata faida na wewe siku ya hasara ukubali. Ndio hivyo inakuwaga biashara.
Okay. Sasa tukimalizia unaweza waambiaje wale ambao wanakutazama?
Mimi nawaambia watu waache kukaa mtaani waseme hawana kazi. Alafu watu wengine wanaangalia masomo yao. Mtu alisoma akafika university anaona kwamba mimi nitafanyaje kazi ya kuuza socks? Mimi nitafanyaje sijui kazi ya kuuza viwembe nini mtaani? Ile si kazi, ni kazi. Hata ukipewa kazi ya kuosha choo bora mshahara. Kwa hiyo wasichague kazi, wafanye kazi yoyote wanaipata. Kwa sababu masomo yako hayatakusaidia kama huna kazi. Kwa hiyo fanya kazi ndogo ndio itainua hata hayo masomo yako uliyoko nayo. Ndio hivyo.
Na tukimalizia kabisa kabisa, unajiona wapi miaka inayokuja katika biashara yako hii?
Mi vision yangu nayoona mbele, mi naona nikiinuka, nikiacha hata hii kazi ya kuuza, nitafute kibanda niweke kazi kama kazi. Kwa sababu pesa ya kibanda itatoka kwa hii kazi kwa sababu napata faida.
Okay, nimekuwa nikipiga story na jamaa wangu mmoja hapa ambaye ni mwanabiashara mkakamavu kabisa, na amekuambia usikae nyumbani kusema hakuna kazi, usikae nyumbani kusema hakuna chochote cha kufanya, ilhali ni wewe hujaamka na kujituma. For now it's bye bye, let's meet on the next video.